Asilimia 44 ya wanafunzi wa sekondari nchini Tanzania hawaelewi maana ya demokrasia, huku asilimia 85.5 hawajawahi kushiriki au kushirikishwa katika vikao rasmi vya shule vinavyofanya maamuzi kuhusu mapato na mgawanyo wa rasilimali za shule. Hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Asasi ya Haki Elimu nchini Tanzania wa mwaka 2022, ukiwa na lengo la kuangalia mchango wa elimu ya uraia katika shule za sekondari wenye lengo la kumwandaa kijana kujifunza na kushiriki vyema mchakato ya demokrasia nchini. Kaimu mkurugenzi mtendaji kutoka Haki Elimu, Godfrey Bonaventura, anasema ushiriki hafifu wa vijana katika mifumo ya kidemokrasia ndani na nje ya shule unachangiwa na mapungufu yaliyopo katika mitaala ya elimu ya uraia.
Kimsingi sasa hivi HakiElimu iko katika utekelezaji wa mradi wa kukuza ushiriki wa vijana kwenye masuala ya demokrasia. Na kabla ya kuanza kutekeleza mradi huu, kitu cha kwanza ambacho tumefanya ni kujaribu kufanya utafiti wa kina kujua hali halisi ya ushiriki wa vijana kwenye masuala ya demokrasia. Kwa sababu tunatumia vijana, basi umri umeangalia miaka 14 kwenda miaka takriban 19. Kwa hiyo maana yake tumejikita zaidi kwenye shule za sekondari. Na tumeangalia eneo hilo kwa sababu tunaona kwamba vijana ni eneo ambalo ni muhimu zaidi kwa wao kushiriki kwenye michakato mbalimbali ya demokrasia, hususan ukiangalia namna ambavyo tunatakiwa kuandaa vijana kuwa wananchi, wakimaanisha kwamba ni wananchi vijana ambao wanaweza kushiriki kwenye michakato yote ya kidemokrasia, kushiriki kwenye uongozi, lakini kushiriki kwenye kutoa mawazo, lakini kushiriki kwenye fursa mbalimbali za kufanya maamuzi, lakini pia kushiriki kwenye uzalendo mbalimbali, kulinda rasilimali za nchi, lakini pia fursa ambazo zipo.
Pamoja na hayo, pia mifumo ya elimu nchini humo bado inaonyesha ombwe kwa wanafunzi kuwa na nafasi ya kushiriki kwenye mifumo ya siasa na demokrasia.
Tumeweza kugundua ni kwa umuhimu gani somo la uraia sio tu shuleni ila katika jamii yetu lina faida. Na kikubwa alichokiongelea ni kwa upande wa shuleni, somo la uraia linatusaidia sana sana katika maisha yetu ya shuleni, kwamba katika kuchagua viongozi wetu tuna haki fulani. Tumeweza kujua kwamba kumbe kiongozi au shule na kamati yake tuna haki za kufanya moja mbili tatu, na hata kama tukiwa tunafanya hizo haki zetu, tukiwa tunapata hizo haki zetu na kutenda wajibu wetu, pia kuna limitation. Kwa upande pia wa familia, wameweza kuongelea jambo la muhimu sana kwamba wazazi inabidi wajenge watoto ambao kama ni sisi wanafunzi kuanzia chini, kwamba wanaweza wakahusisha mambo ya uraia, kama vile unakuta mzazi badala ya kufanya uamuzi wa kila kitu kila siku anaambia mtoto, kwa hiyo mwisho wa siku mtoto tu anakuwa anasikiliza, anaambia fanya hiki, lakini mzazi ukimpa mwanafunzi au mwanao nafasi ya kuweza kuamua jambo, mfano unamuuliza mwanangu, leo tunakula nini, anaweza anakujibu. Hiyo pia inampa mtoto ile confidence ya yeye kuweza hata kushiriki, kusimama na kuweza kuuliza kitu chochote akiwa shuleni au sehemu yoyote.
Vijana inabidi tushirikishwe kwa njia zote, hasa katika masuala ya kufanya maamuzi mashuleni, hata katika level ya familia zetu. Kwa hiyo wazazi pia wana jukumu la kutambua watoto wao wana mchango wa kutoa mawazo yao katika masuala yote yanayowahusu. Sio kwa sababu ya kuwakandamiza, hapana. Ni mawazo ambayo yanabidi yasikilizwe, na baada ya kusikilizwa yale ambayo yanahisi yako sahihi yafanyiwe kazi na yafuatiliwe. Jambo la pili, katika shule, katika mtaala wa somo zima la GS, kama mimi mwanafunzi wa advance, lazima kuna mambo yazingatiwe. Kwa mfano, lazima wanafunzi wasome kuhusiana na katiba ya nchi yao. Lazima wanafunzi wajue katiba ya nchi yao inahusu nini, nini kinachohitajika katika hiyo katiba. Pia haki na sheria za wanafunzi inabidi pia wazitambue wakiwa level ya mashuleni, ili wakiingia mtaani wawe na uhakika kwamba hiki tunachokidai ni haki yetu na nini wajibu wetu.
Sehemu kubwa ya jamii imetajwa kushindwa kuoanisha elimu ya uraia na maandalizi ya viongozi wa siasa safi za baadaye, hali ambayo inaelezwa kuchangia jamii kutoa hamasa ndogo kwa vijana kushiriki katika siasa na demokrasia wakiwa bado shuleni. Dr. Lyabwene Mtahabwa ni kamishina wa elimu Tanzania.
Tayari mchakato wa kupitia mitaala yetu unaendelea, upitiaji wa sera yetu unaendelea na upitiaji wa sheria yetu unaendelea. Kwa hiyo utafiti huu utapelekwa kwenye kamati ya kitaifa ambayo imeundwa inayosimamia zoezi la mapitio ya mitaala. Nimesema demokrasia ni vema ijengwe juu ya msingi wa uzalendo, Na nikatoa mfano ni sawa na ibada kwenye imani zote. Ibada inayokubalika ni ile inayotoka kwenye moyo safi. Moyo ukiwa mchafu, ibada yako inakuwa haina maana. Na demokrasia kama haina msingi wa uzalendo, ule wa kumaanisha nchi yangu si kitu kingine, nchi yangu mimi, niko tayari mimi kuifia nchi yangu, ndipo demokrasia itaweza kushamiri na kuleta yale ambayo taifa linahitaji. Watanzania hatuna rasilimali ya maana katika taifa hili kama mtoto. Linda Tanzanite, ole wako usahau mtoto. Linda mlima Kilimanjaro, ole wako usahau mtoto. Linda bahari na vitu vya ndani yake, ole wako usahau mtoto. Linda wanyama wa porini, ole wako usahau mtoto. Linda ardhi isiharibiwe, ole wako usahau mtoto. Ndio maana nimesema kama tuna akili ya kutosha na tunamaanisha kuleta maendeleo ya kweli, anza na ulinzi, usalama na ustawi wa mtoto. Mtoto lazima alindwe kwa nguvu zote. Mtoto lazima apewe nafasi ya kuenjoy utoto wake, acheze, afurahi. Usipofanya hivyo utajikuta unadhani una watoto, kumbe una watoto kwa umri, lakini watu wazima. Sasa hatutaki kuwa taifa la watoto wa umri, lakini utoto hawana. Awe mtoto kujumulisha utoto, ndio upate mtoto wa kweli. Lakini mtoto kutoa utoto ni mtoto feki.
Haki Elimu inatoa mapendekezo ya mapitio ya mtaala wa elimu ya uraia.
La kwanza kubwa kabisa, tunaomba na hawa vijana, kwa sababu ni vijana, kujaribu kufanya mapitio ya miongozo yetu mbalimbali na wao waweze kuingia kwenye mifumo ya kiongozi ambayo iko shuleni, kwa mfano kamati za shule, kwa mfano bodi za shule, iwepo hata nafasi mbili au moja kwa wanafunzi. Lakini kingine ni kujaribu kuangalia sasa mapitio ya mtaala na kujaribu kuona mambo gani ambayo tumeyabainisha kama changamoto tunaweza tukayafanyia kazi. Kama nilivyozungumza, namna ya kutekeleza mtaala hasa kwenye kufundisha hiyo masomo kwa vitendo. Na jambo lingine ambalo tumelizungumza hapa ni jamii sasa kujaribu na wao kushiriki kuwafanya hawa vijana waweze kujihusisha sana kwenye michakato ya kidemokrasia.
Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.